Niwashukuru sana wenzetu wa Red Cross kupitia kwa rais wa Red Cross ambaye tunaye hapa. Tangu ameingia kwenye nafasi hii tumeona juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hii, na leo mmetusaidia magari matano yatakayokwenda kwenye kila halmashauri kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa korona. Nawashukuru kwa kutimiza jukumu lenu la msingi katika kipindi hiki muhimu sana ambacho jamii yetu inawahitaji kwa kiwango kikubwa sana. Uamuzi wenu wa kutoa magari matano kwenye kila halmashauri, gari moja, ni uamuzi muhimu sana. Wananchi wetu wanahangaika na shughuli za kutafuta mkate, uchumi. Wakati mwingine hawana muda wa kusikiliza redio na television. Lakini wako wananchi vijijini hawana redio, wengine hawana TV. Kwa hiyo mmetuunga mkono katika eneo muhimu sana. Tunawashukuru sana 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 katika jambo hilo. Magari haya yatatusaidia kuwatoa hofu wananchi, kuwaelekeza hatua stahiki za kuchukua, tahadhari za kuchukua, nini wafanye na nini wasifanye. Mheshimiwa Rais ameelekeza tuchape kazi. Wako watu ambao wameamua kila kukicha wao wanafanyia siasa korona, kila kukicha siasa ni korona. Ni kana kwamba wananchi wetu hawahitaji maji, hawahitaji elimu, hawahitaji chakula. Siasa imekuwa ni nini? Ni korona. Rafiki zetu wale kina Zitto kina nani, kila akiamka anaandika tu korona korona, yaani ni kama chama chao ni chama cha korona. Lakini mimi naelewa tumefanya kazi kubwa kama serikali chini ya rais wetu. Kwa hiyo hakuna ajenda kwenye maeneo mengine. Sasa ajenda ni za kutafuta zile za kuja ghafla ghafla. Funga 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 uchumi, watu wakae ndani, watu wakae wapi? Kwa hiyo wamekuwa ni wanasiasa wa korona. Wakati nchi za wenzetu watu wanaungana na serikali na wananchi, wao kazi yao ni kuelekeza mashambulizi, kazi yao ni kupinga. Lakini leo hii dunia inashuhudia wale wote waliokuwa wamefunga uchumi, wamefungia wananchi ndani, ikiwemo nchi kubwa duniani, wanafungua uchumi, watu waende kufanya kazi. Sasa rais wetu alipochukua maamuzi haya, watu walimbeza. Lakini niwahakikishie tu, mimi nimegawa mwaka jana vitambulisho vya wamachinga 60,000. Ukitangaza kufungia uchumi, machinga wote sasa hivi wangekuwa wamepoteza kazi. 60,000 kwa kuanzia tu overnight. 60,000 wako nyumbani, mwenye mke, mwenye watoto anasomesha, mwenye mama anaumwa, tayari umeshamvunja miguu ya kuweza kusaidia familia yake. Masoko yote, kina mama na kina baba wote wangepoteza kazi. Restaurant, maduka, madereva, kila mtu angepoteza kazi, na wengine biashara zao zingeanguka na ingechukua miaka kuzirejesha tena katika mstari. Sasa wanasiasa wajinga, mimi nawaita wanasiasa wajinga, wanahitaji kuelimishwa, hawawezi kuyaona haya. Na mimi niwaambie, miongoni mwa wanasiasa walitamani uchumi ufungwe, watu wafe kwa njaa, watu wapoteze kazi, watu wapoteze biashara zao, watu wapoteze mitaji yao, ili wapate ajenda ya kwenda nayo kwenye uchaguzi. Sasa Tanzania lazima tuwe tunaelewa vitu hivi. Mtaji wa mwanasiasa uchwara ni shida za wananchi. Wananchi wakiwa hawana shida, wana maji, wana nini, mambo yanaenda vizuri. Mwanasiasa mwenye njaa na kiu na uroho wa madaraka hawezi kupata.
Sasa nyinyi mmetusaidia kwenye elimu hii kuunga mkono jitihada za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na wengine, Mheshimiwa Kasesela anajua, wametengeneza mitandao ya kupotosha. Iringa wamekufa watu sijui 21. Hospitali zimefurika. Ujinga mtupu. Kwa hiyo Rais wa Red Cross, mimi nakushukuru sana. Magari haya yatatusaidia. Na mimi nimezindua kazi iendelee kufanyika. Tumie fursa hii kuwaomba sana wananchi waendelee kuchukua tahadhari kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa afya. Baadhi ya wananchi hawachukui tahadhari za kutosha, na wengine wanasema ugonjwa huu haupo. Nataka niwahakikishie kwamba ugonjwa huu upo na ni ugonjwa hatari. Hivyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kufuata na kutii maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya. Bahati mbaya sana, mkoa wetu uko barabarani, barabara inayokwenda kuunganisha na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, lakini barabara inayokwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tuko katika eneo hatarishi kijiografia. Niwaombe waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mwenyekiti, tuendelee kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari. Serikali imefanya uamuzi wa kuruhusu shughuli za maendeleo ziendelee. Na mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huu muhimu, lakini wa ujasiri mkubwa. Leo hii taarifa za dunia za WHO za jana, WHO wanatoa tahadhari kwamba inawezekana ugonjwa huu tukakaa nao kwa muda mrefu. Sasa wanasema tuanze kujifunza kuishi nao kama magonjwa mengine. Wale waliofunga uchumi leo wanabishana kuanza kufungua uchumi, lakini tayari mamilioni ya watu wamepoteza kazi. Kwa hiyo uamuzi wa serikali kuruhusu shughuli za kiuchumi ziendelee ulikuwa ni uamuzi muhimu wa kuokoa maisha ya wananchi wetu. Mimi kwenye mkoa wangu peke yake nina machinga niliyowapa vitambulisho 60,000, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa tungeamua, serikali ingeamua kufunga watu wakae ndani kwa haraka tu, watu 60,000 wangepoteza kazi kwenye mkoa wangu. Hapo hujajumlisha wanaofanya kazi kwenye masoko na maeneo mengine. Sasa wako wanasiasa uchwara ambao wameamua kufanya siasa kupitia ugonjwa huu. Kila siku watu wako kwenye mitandao, kila siku wako kwenye wana taarifa za vyombo vya habari. Mimi nataka niwaombe ndugu wananchi, tuwapuuze. Niwaombe waheshimiwa madiwani, tutoe elimu hii kwa wananchi wetu. Kufunga uchumi ni kuua wananchi wetu. Hili si jambo la siasa, ni jambo letu sote. Tushikamane, tuchukue hatua, tuchukue tahadhari ili tuweze kupunguza kasi ya maambukizi katika nchi yetu, lakini muhimu ndani ya mkoa wetu. Hata kule Marekani walikofunga kila kitu, leo Rais Trump wanazungumza jana, wanataka kufungua uchumi. Ufaransa mwezi wa 6 wanafungua shule zote, wanafungua mashindano na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi huu muhimu, wala hakukurupuka. Ni uamuzi ambao unazingatia mahitaji sahihi ya wakati ya nchi yetu.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa na tahadhari kwa umma kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona ulizozikumba baadhi ya nchi duniani. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo, au kugusa kitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu mwenye virusi vya korona au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kikohozi, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo. Kaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua mwenye historia ya kusafiri katika nchi zenye mlipuko wa ugonjwa huo. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono au nguo uliovaa sehemu za mikono. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama vile mafua au kikohozi. Nawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni mara kwa mara. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono au kukumbatiana. Subiri au epuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, pata maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vilevile, ukiona mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa ni homa ya virusi vya korona, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800 110 124. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kumbuka, ugonjwa huu haupo nchini Tanzania. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya nchi ya Tanzania na nchi nyingine, ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia usiingie nchini. Kinga ni bora kuliko tiba.